Yes, karibu tena Ayo TV, karibu kwenye Entertainment, sehemu ambapo tunapiga stori zote kuhusiana na burudani, wasanii na mengineyo. Na miongoni mwa stori ambayo kama utakuwa umeingia kwenye mitandao kama umekutana nayo ni pamoja na hii ambayo inamhusisha msanii Mapanchi. Utakumbuka Mapanchi ametoa wimbo na msanii Marioo hivi karibuni, na wimbo tayari ulikuwa umeanza kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali, lakini baadaye imekuja kuonekanika ya kwamba wimbo ule ambao ni video ilikuwa YouTube umeshushwa, na aliyesababisha ukashushwa basi akahusishwa moja kwa moja kuwa ni Marioo, na ikaa ikielezwa ya kwamba Marioo hakutaka ule wimbo uende hewani, yani hakusupport, hakuutaka kwa namna yoyote, yani alikuwa kama hajakubaliana na ile collab. Sasa huyu hapa tuko naye ni Mapanchi mwenyewe, tunazungumza naye kwa njia ya simu akielezea sakata zima la namna ambavyo ilivyokuwa.
I mean, ngoma yangu kushushwa kwenye mtandao ni kiukweli kwa sijaelewa chochote, sababu mimi nilikuwa nawasiliana na msanii mwanzo tulikubaliana kazi nzuri, wote tuliipenda, tuiachie, lakini baada ya kuanza kufanya promotion zangu nikaona, yani sio tena kabla ya kuanza promotion nilianza kumtafuta kama siku kama wiki kabla ya kuachia ngoma, hakuwa anapokea simu, naona. Na hiyo tatizo la kutopokea simu hajalianzisha hivi karibuni kipindi naachia nyimbo, alianzisha yani tulipomaliza tu kushoot video hakuonesha ushirikiano, labda pengine mimi na yeye tuna mwendelezo, sababu tayari tumefanya kile kitu, ilibidi tu tuna mawasiliano, akaanza kuletea hizo itikadi za kistaa nini, unaona, ambavyo mimi sikumtafuta yeye kufanya kazi, yeye ndo alinitafuta mimi kwenye project yangu. Alafu kibaya zaidi nilikuwa niko kwenye mipangilio yangu ya kikazi, unaona. So amekuja amenikuta niko katikati ya process zangu ya kwenye hiyo project, yeye akaifeel aingize sauti zake, akaingiza sauti. Sasa nikashangaa amekuwa busy, apokei simu. Sasa hivyo vitu vinaeleweka, wasanii wanakuwaga busy saa nyingine, mimi naielewa. Lakini sasa kwa kitendo cha yeye kuna day nilimpigia kumpa taarifa kwamba ngoma yangu naiachia, akaniambia ngoma hiyo haitaki, haifahamu. Sikumuelewa, ikabidi nitoe ngoma nyingine kabla hii ngoma hii leo kuiachia, nikabidi nitoe ngoma nyingine, nikawatafuta uongozi wake. Waliponiambia wakaniambia mbona ngoma kali tu iko fresh, inabidi uiachie. Nikaongea na msanii nini uiachie. Sasa kumbe kulikuwa na vitu nyuma vinaendelea, mimi sivijui, kwamba kumbe dogo alikuwa anahisi nimemfunika kwenye video, nimemfunika kwenye audio, ndio alikuwa anavyodai yeye. Hata director alimvimbia kwamba aistoke hiyo video mpaka ziongezeke shot. Tukabidi tuingie cost tena ya kulipia tena hizo nini hizo set nini za kuweka pale ili ashoot tena video. Tukaingia tena cost, unaona? Tena akamwambia na director Mapanchi asije, mimi ni shoot tu mwenyewe sababu kama amempendelea na vitu gani. Hivyo vyote hata vilinifikia, lakini sikumind sababu ilikuwa ni kazi yangu. Kwa hiyo nilitaka tu nimuone na yeye amefanya vizuri. Kweli amefanya video ikatoka, bado amefunikwa. Sasa amemind tena, ni kwamba kazi kaichukia kabisa, haipendi na vitu kama hivyo. Sasa ni bora angeionyesha hiyo mapema. Mimi toka tuna shoot alikuwa analeta ustaa mwingi ambavyo sasa unajua mwanangu, hizi ni kazi. Yaani tukianza kuwa tunaleta ustaa kwenye maeneo ya kazi sio kitu kizuri. Hii inamshusha msanii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama yeye ameonyesha hicho kitendo, mashabiki wake wanaonaje? Sababu mashabiki ndio wanajaji hiyo ngoma kali ama sio kali. Alafu kibaya yeye ndiye ametaka na mimi kufanya kazi, alafu ngoma yangu nilikuwa na plani nayo na plani zangu mimi, yaani sio yeye kwamba nimemfuata au labda ni kitu cha kwake, sio cha kwake, cha kwangu mimi. Sasa kuniletea hayo mambo mengi ya kutopokea simu, ha respond chochote, hata message anasoma tu, unajua. Sasa mimi kwa namna hiyo ya mtu nikifanya kazi na mtu wa hivyo, huwa siangalii sana upande wake kama nikiona anataka kunifelisha, naangalia tu kwenye kufaulu, kwa sababu nimeshawekeza pesa nyingi kufanya video na yeye tayari kuwepo kwenye video ni ushirikiano mzuri, kuwepo kwenye audio ni ushirikiano mzuri. Sikutaka tena aendelee kumpigia simu, sababu simu zangu yeye mwenyewe ameziona zilikuwa ni nyingi sana, message ni nyingi. Kwa hiyo mimi nikaendelea tu na process zangu za kufanya promotion. So nashangaa kuna day kabla ya kuachia nyimbo, kama leo kesho yake naachia nyimbo, ananipigia simu ananiwekea mkwara nisitoe hiyo ngoma nini na vitu kama hivyo, kwamba ngoma usitoe, mimi nilikwambia sije feel kama vipi tuingie studio turekodi ngoma nyingine.
Nilikuwa namkubali na muamini. Aliposema tuingie studio kurekodi ngoma nyingine, nikaona da, sasa anataka twende studio kurekodi ngoma nyingine. Kwa sababu gani? Ameona amefichwa. Sasa nitamficha kila siku. Mimi ndo alichojiuliza, nikaona tu huyu jamaa siwezi ingia studio kufanya naye ngoma. Kama hii ngoma hii ni kaona kafunikwa, afute verse tena, turekodi ngoma nyingine tena, yani sasa atakuwa anafuta albamu nzima, kwa sababu mimi kila siku ni mkali. Yani kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa mkali. Sasa yeye kama anataka turekodi ngoma nyingine, ajiandae tena kufunikwa, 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 yani anaweza akafuta hata albamu 9, unajua? Sasa mimi nikaona tu hichi alichokifanya kinatosha. Hivyo vitu vingine labda anataka kudhihirisha yeye ni mkali kiasi gani, ambavyo ni uongo. Mtu ambaye anajiamini, anajiamini tu. Yeye alianza kunitafuta kwa sikio lake la kucreate, ameona hichi kitu jamaa amecreate chenye adabu, naomba mimi nishiriki. Yeye ndo ameomba. Tena baadaye yeye tena anasema hiyo mbaya. Sasa hilo sikio lako la kucreate lilisikia vibaya kiasi hicho. Sound zake pia inabidi tuziangalie. Inawezekana hata yeye anakurupuka kuachia sound za Big G, Big G zinakelo zinapotea. Yaani mimi kiukweli sijapendezwa na kitendo cha kufuta ngoma yangu, I mean content yangu, afu kibaya zaidi ameenda kuandika, ameenda kuiclaim kama yeye ndiyo mwenye haki miliki, ambapo kashirikishwa. Huo ni upumbavu ameufanya. Yaani kwa mtu ambaye anajitambua hawezi kufanya vitu kama hivyo. Yeye ni content creator, ameenda kufanya eti mimi ndo mwenye haki miliki ya hicho kitu. Umeona kama ni utoto, na sidhani kama kuna watu walimshauri kufanya hicho kitendo ambacho kinamharibia hata yeye kwenye career yake, kwa sababu ilibidi ashirikiane na watu kupush game. Tunaona hata wenzetu wa Nigeria wanashikana mikono, wako wengi, hata huko Ghana wanashikana mikono, wasanii wanashirikiana, wanapush muziki wao unaenda. Mimi ni msanii mkali, yeye ni mkali, mimi na melody ambazo za kimataifa. Hata mtu ambaye hasikii Kiswahili akisikia kitu changu atakifeel. Hayo maandishi yake ya vitumbua, bajia, sambusa ilibidi aachane navyo, angalia kitu ninachokifanya mimi, tushirikiane, nimpe madini, tubadilishane mawazo, na mimi naweza pia nikachukua kitu kimoja cha viwili kutoka kwake na yeye akachukua vingi kutoka kwangu, sababu huo mziki ambao unaufanya ni kuna sehemu umegota. Sasa yeye kuonesha uoga ni kwenye hichi kitu changu, sio kwamba kunikwamisha mimi kufanya. Nitaendelea kufanya na nitawadhihirishia watu kwamba mimi ni mkali zaidi ambavyo hata yeye ameona kwamba ukali wangu unamtia. Tena inabidi awe makini mwanangu, kwa sababu kama amefuta hiyo content ndogo, ameiona nina ukubwa huo, ameifuta, mimi na vitu vikubwa viko ndani. Sasa vinaweza vikamdhuru pengine kama hapendi. Yaani kama hapendi, inabidi apate washauri, wamshauri, wamwambie akiona vitu vizuri anatakiwa appreciate. Mtu akifanya kitu kizuri appreciate, asiolete ubinafsi kwenye hii tasnia. Yaani itafanya kuwa na mastaa wachache kila siku, utakuwa na mastaa wawili watatu. Kwa ajili tu eti unahofia huyu akija atachukua madem zangu, huyu akija atachukua siri mashabiki wangu. Wewe jamani, mzigo hao wasanii wote, kila mtu ana mama yake na baba yake, kila mtu amezaliwa kwenye familia yake, kila mtu ni nguzo kwenye familia yake. Kwa hiyo tusichukulie Bongo Flava kama ni mziki wetu kwamba mimi nikitoka ndo wa kwangu mziki. Hapana, sio hivyo. Tu appreciate na vitu vingine, tuwape nafasi wengine waoneshe vitu vyao na wao wakasaidie familia zao, wakawe wakombozi kwenye familia zao. Kiukweli, yani sijapendezwa na mshikaji kuiblame YouTube yangu. Kibaya zaidi, wamefanya yani kama wamenishambulia kutaka hata kufuta kwa YouTube yangu channel. Sasa wakiifuta mimi ina maana nianze tena upya. Why? Kwa sababu yeye ambaye anajua kabisa maisha magumu ni nini, alipotoka yeye mwenyewe anajua, akifikiria ametoka wapi, anaweza jua kwamba maisha mangapi ameyapitia mpaka yeye kuwa pale. Wewe ndio iko hivyo. Kama ametoka kwenye maisha magumu, ajue kwamba na wenzie pia wanapitia vitu vigumu. Kwa hiyo ndio ajaribu kuwa na huruma. Sasa sielewi na vizuri, naye mwenyewe ni mnukuu, amewahi kusema mimi mwenzako na moyo wa kike, mbona wanawake hawako hivyo?
Okay.
Wanawake wenyewe hawako hivyo. Why yeye moyo wa kike wao wameutolea wapi? Kwa wanawake wenyewe hawako hivyo. Nilikuwa sijapendezwa na kicho kitendo alichokifanya, na sisapotiani na yeye na wala siko pamoja na yeye kwa alichokifanya kiukweli.
Umewasiliana na management yake ama yeye kutaka kujua sawa, ulikuwa upendi, kwa nini umeenda kuclaim uweze kufutwa?
Yaani management yenyewe haielewi kwa sababu msanii ndio ametaka kolabo kufanya. Mimi sijataka kolabo na yeye. Yeye ndiye ametaka kufanya kazi na mimi. Sasa kilichotokea nafikiri sijui kama management yake inaelewa, sababu mimi mwenyewe nishapiga simu kwa hata mabrother Aba nimempigia, hakuwa anapokea. Namuelewa pia kwenye situation yake, kwa sababu Aba ni familia yangu na pia ni Marioo ni msanii wake na pia ni familia yake. Kwa hiyo najua hawezi Kunikatisha kwa hichi kitu ambacho nakifanya, kwa sababu nimeshafanya long time nafanya, natafuta matobo, na hichi kitendo ambacho amenifanyia huyu hizi ni sijui ni mara hata ya 9 ya 10 washanifanyia sana hivi vitendo, unajua, na inavyoonekana ni wengi wanafanyiwa hivi vitu, unajua. Sasa hivi inaonekana ni wazo lake mwenyewe, kwa sababu hata hapa nikimpigia hapokei, yeye mwenyewe hapokei. Na nimesikia malalamiko kwa watu huko nje kwamba yeye akili yake ndio inampeleka hivyo, kwamba sio management. Sidhani kama management inaweza kufanya maamuzi ambayo sio busara, kwa sababu kibusara angetatuma mwanasheria akaleta barua ofisini, basi vitu tukaweza tukavisolve tu, yeye wala singezafikia huko. Lakini kufanya vitu ambavyo vya kijinga vile, sidhani kama management imemshauri afanye hivyo, kwamba yeye ndo mwenye haki miliki. Hapana, sidhani kama management imehusika hapo. Nafikiri ni akili ya msanii mwenyewe, sijui yani ameshikwa na kitu gani, uoga. Na sinichukia mimi, Mungu ndo alivyoniumba hivi nilivyo. Mimi hivi nilivyo ndo nilivyo hivyo, hatakiwi kunimind kwa hicho kitu kimoja. Nitamchukiza kila siku kama ananichukia, kwa sababu mimi nimeumbwa hivi nilivyo na nitafanya vizuri tu, kwa sababu sina tatizo na mtu.
Okay. Kuna hatua zozote ambazo utazichukua au umeshaanza kuzichukua so far?
Mimi nilichokichukua, hatua niliyoichukua ni ya kujaribu kwanza kurudisha ngoma yangu, na ngoma yangu itarudi kama kawaida, lakini pia hiyo sio sababu ya yeye kunifelisha mimi kwenye mipango yangu, ila tu nimejisikia vibaya kuona na yeye pia na roho ya hivyo, yani unajua sio kitu kizuri. Yani ilibidi, sababu bado ni kijana mdogo sana, inabidi awe na upendo, asiwe na hiyo roho yani sio vizuri. Kwa hiyo mimi hatua yangu nilichoamua ni kufanya vitu vyangu, na hichi nilichokiona imenionyesha tu kwamba naweza kufanya makubwa kiasi gani, akamtia mtu uoga na homa kabisa. Na najua kwa alivyo anajisikia homa, najua sababu alikuwa anajiuliza nitafanya nini baada ya hapo. Mimi nitachokifanya ni kufanya ngoma zangu, na kama inamchukiza vitu vyangu vitamchukiza kila siku, kwa sababu nafanya vizuri, watu wakifuatilia kolabo zangu, yani mimi huwa nafanya vizuri kila siku, yani nikikutana na msanii niko makini kinoma kwenye kufanya vitu vyangu, sababu najua hii kitu mwisho wa siku inabidi niwe icon wa kitu changu. Kwa hiyo natengeneza mazingira mazuri, hata watu ambao wananitazama niwe mfano bora kwao, na si kwa mfano huu wa huyu kijana hapana, yani sioni kama vijana wanajifunza kitu kizuri kwa hii roho ambayo ameionyesha, sio roho nzuri. Na nazo sauti zake nyingine ambazo alikuwa anaongea upumbavu, akiblame tena, akiongea chochote tena nitamboa, yani atanimind. Kwa hiyo tu bora niache nifanye muziki wangu, hiyo collab nimeiacha, lakini sio sababu ya kuacha muziki au labda kukatishwa tamaa. Nikatisha tamaa sana sana, amenidhihirishia kwamba mimi ni mkali kiasi gani.
Okay, na unakumbuka ni gharama gani hiyo ulizitumia kwenye kuikamilisha yote kuanzia kwenye audio pamoja na video?
Tumetoa karibia milioni 15, huwezi amini, kwa sababu hivyo vitu vyote ambazo umeona pale tumetengeneza set, tumetengeneza kwenye studio za Mike hapo hiyo video tumetengeneza set, walikuja mafundi ku create hivyo vitu vyote, sababu ingetupa shida kutafuta hizo location. Kwa hiyo hizo location zote unazoziona hapo tumezitengeneza wenyewe, unaona vitu kama hivyo. Kwa tuliingia gharama, na ukizingatia ni hiyo pia yenyewe inaniuma. Hiyo milioni 15 mimi singeweza kufungua hata biashara yangu nyingine, ama angetafuta hata kibasi changu na mimi kigari kidogo dogo ya mimi natembelea na watambia. Why ameleta hivi? Kwani hapo haogopi hela mwanaume mwenzio anaitumbua hivyo, hata haogopi. Hapo unakuja kuleta tu habari kwamba isitoke. Na. Hiyo siwezi support, na hiyo sio roho nzuri. Mimi nitamuelekeza kila siku, hata nikikutana naye nitamwambia, yani asiwe hivyo. Yani kwa hiyo roho da, hapana, hapana. Yani support, kwa sababu tunahitaji wasanii wengi. Kama tukiwa hivi na wao wako nyuma yetu wanajifunza nini kwa hichi kitendo hiki? Tunawafundisha wadogo zetu uoga ambavyo haitakiwi kuwa hivyo.